Balansisha kiwango chako cha mahangaiko na kiwango chako cha usahihi, cha kujua usahihi wa kitu unachohangaikia. Yaani usihangaike tu, usijisikie raha kukimbizana, yani asubuhi, Jumatatu, Jumanne, mpaka unataka kuchanganyikiwa, yani wewe ni hivi. Ah, ni mchakarikaji. Mchakarikaji. Jana tulikuwa tunaongea, tulienda Karatu jana. Wakati tunataka kuagana pale mahali tulipokuwa, tulikuwa na Joakim. Joakim akasema, mchungaji, tumuombee huyu dada anataka aolewe. Kwa hiyo amesema jambo lake litakapofika tuje kwenye engagement. Nikachinga. Nikatania nikacheka, akasema kwenye engagement tutakuja na kwenye send off tutakuja. Nikamwambia lakini Joakim, hebu mwambie anataka mwanaume wa namna gani? Ataje angalau sifa tatu. Akasema mcha Mungu, alafu akasema, nikasema sijui mimi nitania, akasema awe na hela, akasema awe mtafutaji mzuri. Sasa mimi nikauliza nikasema, je, kama ni mpambanaji lakini hana mia mfukoni? Joakim akaropoka akasema, sasa mchungaji na wewe mtu anapambanaje afu hana mia tena? Sasa Joakim akasema kama ni mpambanaji na hana mia tena, wewe naye ni shida nyingine. Unapambanaje na huna mia? Nikaona kama huyu jamaa kama amenizidi, anataka kunizidi na mimi kuna hoja yangu ya msingi nitaka kuwasilisha. Lakini katika kutafakari ikaonekana kwamba kumbe mtu si vizuri mtu asifiwe kwa kuhangaika afu hakuna matokeo. Bwana apewe sifa. Kwamba unajisifia tu kwamba mwanangu, jamani mume wangu anachakarika. Anachakarika na hela mboga ndio unatoa kila siku. Sasa hapo vipi hapo haijakaa poa? Yaani wewe unasifiwa ndio wa kwanza kuamka, ndio wa mwisho kulala, hii ramani kila mahali wewe ni chakarika chakarika, afu huna chochote. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake wewe ni mhangaikaji na sio mtafutaji. Kama tunaelewana? Wewe ni mhangaikaji na sio, kwa sababu ungekuwa mtafutaji si ungepata hata kidogo. Sasa ni nini kinamfanya mtu awe mhangaikaji na sio mtafutaji? Sababu ni kwenda kama kuku aliyekatwa kichwa. Wakati tunafundishwa kukata kuku tuliambiwa ukichinja kuku kwa makini shika. Namuuliza baba kwa nini? Akasema ukikata shingo anaweza bado akapeperuka. Kwa hiyo anaweza akasepa zake. Mtu akakutana naye anapeperuka. Asa, unajua kuna watu huku duniani wanahangaika kama kuku aliyekatwa shingo. Ajui anaenda wapi. Yaani ile wenge tu kwamba lazima nipambane, kwa hiyo unaamka lazima upambane na uelewe unachokifanya. Jamani, hii mimi nishamaliza kuhubiri, ni roho ya Bwana anaongea, kwa hiyo nisikilize kwa makini.